I welcome our planning officer.
Hakuna utawala usiofanya makosa, ni usemi wake mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliyezungumza kwa mara ya kwanza kama waziri anayekaimu katika wizara zote.
We have made mistakes along the way, and don't be cheated. We will also make mistakes as we go forward. There's no regime, there's no system. For as long as you're a human being, once in a while you stumble.
Alitoa wito kwa vijana kudumisha amani na utulivu, hasa serikali inapofanya marekebisho. Kulingana naye, maandamano haya ambayo yamekumbwa na uhalifu na utovu wa nidhamu yanatishia upatikanaji wa ajira za kimataifa.
Let us also make sure that our attribute is not undermined by our actions that do not reflect discipline as we go forward. It could have an impact on the great opportunities that we are providing both outside and even internally. We must not scare potential industrialists.
Sasa amewarai Wakenya kulinda nchi na kujiepusha na migogoro ambayo imelemaza utawala wa mataifa mbalimbali likiwemo Sudan.
It is easy to take it for granted, but I can tell you there's no peace in Sudan today. 23 million people, or 25, are facing a serious humanitarian crisis and total hunger. 10 million have been displaced. Even if we are expressing ourselves, why are you impoverishing the young men and women who are the TVET?
Naye msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa wito wa amani na kuwarai vijana kusitisha maandamano na kuyapa fursa mazungumzo. Isitoshe, amewataka wazazi wa kizazi cha Gen Z waingilie kati.
As a government, we therefore make a passionate appeal to our children and our youth to reconsider their plans to hold the demonstrations. Tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu.
Serikali iko katika harakati ya kujadili makubaliano ya ajira na nchi nyingine ikiwemo Ujerumani ambayo inahitaji zaidi ya wafanyikazi 200,000. Akizungumza kama kaimu waziri wa elimu, Mudavadi alizindua rasmi mikakati ya baraza la utayarishaji mitaala, tathmini na uhakiki ya mwaka 2023 hadi mwaka 2027 chini ya TVET. Harriet Chimea, K24.